Hello everyone. Mambo vipi? Karibuni kwenye Market Highlight leo tarehe 6 mwezi wa 8, ambapo kwenye morning highlight au market highlight huwa tunaangalia uchambuzi au tunafanya analysis sokoni leo kuona ni kitu gani kimetokea toka jana tutoke sokoni, usiku kimetokea nini na market imeamkaje na kitu gani ambacho tunaweza tukakitegemea kwa siku ya leo. So kwa kwanza hapa tuko na hii AUD USD ambayo tulichukua hii trade kama siku 2 zilizopita ambayo ilikuwa ni Jumanne, and then tukatoka maeneo fulani baada ya ile London session kutokea. Kitu tunachokiona kwenye market, tayari price imeshafanya a break of structure, a break of the structure ikisignify kwamba continuation inaendelea. So the lowest price ambayo imekuja cause new high so far, sasa hivi kwenye market tuna new high ambayo ni hii hapa, and then we have latest low ambayo ni hii hapa. So market na tunaona kwenye hii inside movement market ilikuwa ikienda ikitengeneza high high, higher low, failed to break, come to grab momentum, then tukapata high high, break of the structure, higher low, high high, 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 higher low, and then tuko tuna high high. Kwa hata kwenye hii inside movement bado still the price ipo kwenye uptrend. Kwenye hii inside movement ambayo tunaiona kama it's just a one movement going upward. Okay. So according to our approach, of course hii trade tayari haijafanikiwa, lakini still this demand inakuwepo. Tutakuwa tunaiangalia sasa, je, kama itakuwa imeanza correction kwa ajili ya kuretest kwenye hii whole movement, ikimaanisha kwamba tulikuwa tuna hii impulse then market ikaanza kucorrect ili iweze kuja kupanda tena, then we'll consider kwamba hii latest lower iweze kuwa taken out. Kwa kama itakuwa taken out, buyers wataingia hapa na kuendelea na movement, na maana tutaendelea na hiyo movement, lakini kama wata break hii hapa kuonyesha kwamba correction inaanza, ina maana sasa tutapin kutoka kwenye hii lower mpaka kwenye hii highest. Eneo la kwanza litakuwa ni hii equilibrium, lakini we can't call this is a equilibrium yet kwa sababu bado hatujapata confirmation kwamba it surely the market now imeanza nini, imeanza correction. Kwa hiyo kwenye upande wa AUD USD hicho ndo kitu ambacho kinakuwepo, lakini this demand itaendelea ku stand firm in case for market kama itakuwa imefanya correction kwa ajili ya movement au market ikienda kutafuta new high high, ina maana equilibrium inaweza ikawa even above. Okay. So ilikuwa ni kwa Euro AUD USD. Nitaileta huku chini kwa sababu I don't think kama we can get any types of trade kwenye AUD USD today. Then tuna Euro AUD. So Euro AUD hii ni trade ambayo tulichukua jana kama mnakumbuka. Market ili break ikaja ikatap hii barrier. Baada ya kutap hii barrier ikarudi kwenye supply, came back down. Ilivyofika hapa ika print this a very nice bearish engulfing. So sisi tukatumia retracement ya 50% ambayo entry zetu zilikuwa at the beginning ya hii supply 0.786, stop loss tukaweka few pips above. So baada ya kukesha kwenye loss for a certain time of the day, candlestick za jioni zikaja zikaprint zikatuleta kwenye profit, lakini mpaka market inakuja ina close, sisi tuli close manually hapa. So kilichotokea hata baada ya price ya sisi ku close manually with 0 pips in profit or loss, then price ilivyofika hapa hii barrier ika hold very tight. Okay. Baada ya hold very tight, bulls waka kick in again, na sasa hivi tunaona hii supply imekuwa it get violated. Okay, so for that manners hii hapa itakuwa iko removed before. So it means kwamba watu wengi ambao wana sell hapo kwa kuna bearish watu walio sell hapa, it means there is a lot of stop losses ambazo ziko hapa. Kwa kitu ambacho kinafanyika ni price kuja kufanya a liquidity sweeps, take all kusweep all these stop losses ambazo zitakuwa ziko above and all those stuff, and probably If the price will continue to go down, then now we can consider kwamba the major zone might be the good supply for the price going down. Lakini kama tuta take that kind of a trade here, we have to remember also there is this barrier hapa ambayo ime act for a very several time. So tukiangalia daily close ya siku ya exactly ya siku ngapi, siku nyuma, siku mbili nyuma ambayo ilikuwa ni Jumanne, kulikuwa kuna a very nice engulfing. Okay, then jana as a result, jana tukasema kwenye supply you can sell, lakini hii barrier iliyopo hapa our bears didn't manage to break it. Call maybe today after the price tapping the major zone, we might have that a chance
It's 8:30.
of the price going down. Kwa hiyo we're just monitoring it. The supply has already been violated. So if we take this trade, we have to consider kwamba hapa pana barrier hapa chini. It's not a very easy place kwa bears ku drop, lakini kwa sababu the market structure is downtrend, then we'll be looking kwenye hii major zone. Kwa hii tutaweka in watch list in case of any price confirmation, bearish price confirmation au bearish engulfing entry confirmation, then I might call a trade as a signal. Then tuna Euro USD. So hii Euro USD, you remember we took this trade, I guess, on Monday. Yeah, we take this trade around here. Baada ya ku take this trade around here, it goes, lakini tukaja tuka close hapa mpaka muda wa ku close. And the latest high kwenye hii movement ya kwenda juu ni hapa ambapo tunaona pia jana na leo ndo price imetap hii highs na imeshindwa ku break. Lakini if we have to lead the inside movement baada ya hii consolidation kuwa taken off, so price hapa ili consolidate kwanza, as you can see a sideway market. Baada ya hapo price ika break, ikaja ika retest, ikaanza kufanya series of going up. So high high, higher low, high high, higher low, high high, higher low hapa, and then baada ya hapo we had high high, equal lows, then high high, higher low, and then we get this something like this. So almost the equal highs, then the price didn't manage to break. Kwa hii tunaweza tukaisema the latest high low ambayo bado haija achieve anything significant kwa kwamba ime clear the latest high, but we anticipating kwamba buyers wataendelea kwenda juu, lakini kama hii itakuwa iko taken out, then tutaanza consolidation ya hii movement yote ambayo ilikuwa imeanzia hapa, consolidation the certain move. So unaweza ukaona type of candlestick ni kwamba wiki hii hatujakuwa tuna volatility au market haijafanya movement ambazo ni significant. Kwa hiyo I hope you see it and so kwa Euro I hope you see it and you learn one or two things. Euro USD kwa sababu na yenyewe iko very far from our watch list, nitaiweka huku chini. Then tuna New Zealand USD. Sasa kwenye New Zealand USD hapa hii ni trade ambayo we miss I mean yesterday price baada ya kuja kwenye demand ikafanya hii movement. Of course target ilikuwa ni hapa juu, lakini tunaona this area bado inaendelea ku act as a very strong supply. As a result sasa the only kwenye hii movement hapa tunaona high high, high low, high high, high low, high high, high low, high high. So hapa tumepata tu equal highs kwa sababu hakuna price ambayo iliweza kwenda ku break above. So baada ya equal high, the latest higher low ambayo ilitupa new high ilikuwa ni hii hapa, ambayo hii ili break these highs na kutupa this new high. So we can't count this as a change of character, but hapa ambapo price ipo sasa hivi ndo we can consider. Okay, hapa ambapo price ipo sasa hivi ikija kuwa taken out, this candlestick haija close hata 30% below it, kwa hii still bado sio a change of character. Kwa ikiweza ku break, ina maana hizi equal highs ambazo zimelay hapa juu, they are very strong. As a result price imekuwa rejected once and twice, hicho cha kwanza. Lakini pia hizi highs hapa zimekuja kutengeneza equal highs, kwa kumaanisha kwamba eneo hili ni gumu sana kwa buyers kuweza ku break. As a result kwamba every time price inapofika hapa inakuwa iko rejected.
Kwa Euro New Zealand USD, I don't see any kind of any trade anytime soon. So yeah, let's go to Euro New Zealand. So Euro New Zealand has been on an uptrend, as you can see. It taps the what? It taps the demand, intraday demand, make a movement going up, create a change of character, as you can see hapa. And when market a change of character kwenye hii correction sasa ikisignify kwamba correction imeisha. So of course change of character ikitokea, you have to wait for retracement, lakini unaweza ukaona retracement jinsi ambavyo ilifanyika, price ikaja ikafanyaje, ika clear all the stop losses ambazo zilikuwa zipo huku chini, and then ndo ikaanza hii movement. So of course this movement itakuwa imeanza usiku, movement itakuwa imeanza usiku, so we didn't see it. And sasa hivi price iko kwenye the nafikiri ni yesterday highs hapa ambao ndo ilitengeneza hii change of character. So just there for monitoring to see what will happen. And then tuna GBP AUD. So kwa Euro New Zealand as well, I don't think we can get this. Kwenye GBP AUD tuna hizi highs ambazo ziko hapa, hizi lows ambazo tumepata an equal lows. As you can see, the price didn't manage to come below here. Kwa hiyo the way I'm approaching GBP AUD kwa siku ya leo, yeah, to see if these highs will be taken. Okay, itakuja ku take this high, that will be a good sign kwamba price has a movement ya kwenda juu. Then I'll have to measure range ya each kitu. I would like price kuja at least to the 50%, then a good retracement at a demand zone ambayo itakuwa around this region, then we can consider buy kwenye GBP AUD. Kuona yenyewe pia is very far from that scenario to happen, so keep monitoring it. Then tuna GBP CAD. Nafikiri GBP CAD tayari ipo kwenye range ya minor zone na major zone. As you can see here, the price moved, and after breaking that thing, it comes to this supply. As you can see, we missed this trade, but again, okay, the procedures of trading engulfing, you have to wait for the 40 to 50% retracement, which I think it's happened here. Again, as I said, the market has not been in a good form of a movement. Stop loss 17 pips. The market has not been in a good form of retracement. You can see a very, very boring movement, but this also happened very late. Neither pound or Canadian dollar has been on the market when this is happening. So nothing much there. It's just a trade, but we keep monitoring it because if the price come and tap against supply, we might see another good opportunity. So I'll put it upward. Then USD CAD, here it has been tapped the major zone now. Yeah, this is like the lowest area. This is the lowest area. Okay. Then price came here. After this movement, price goes all the way up, create a break of structure, as we can see, and then went all the way to make new high. So create a equal highs, start a retracement. So this was a change of character. Price come all the way to this equal lows. Okay, well, to the equal lows. So again, here we have equal lows, equal lows. But the last place which signify make the last lower high which create a lower lower, it was here. So this is the place where the price would come and take it, we'll get a change of character. So if we get a change of character there, Then like this. So if we get a change of character, yeah, and the price come and take this, we'll have to wait it come to demand, and then we can buy going up because demand is somewhere around here. Intraday demand is somewhere around here. So yep, so we're just waiting for that things to happen, to get a change of character, retracement to demand, then bullish price confirmation, then we can move with the price going forward. USD CAD also I might put on a close watch list. Then we have USD CHF. As I said yesterday, we entered this trade around, yeah, we entered this trade here, but a very nice engulfing candlestick. It engulfed 1, 2, 3 candlestick. After that, price went all the way up, tapped the supply of this high to of this swing high to low. After that, we get this high to another lows up to here. Now price, it has been coming up near to the supply, the same supply that got us stopped out yesterday. Imefika mpaka hapa, tumeona like okay, bears are interested but haijatap vizuri supply. So hii pia I would like to put it in close watch list kuona ni kitu gani kitatokea. And then latest, it's a GBP New Zealand. It has come to the minor zone. This happened during the night, I think. The price didn't manage to go and that price imeshafika sasa hivi, and then tunaona hicho kitu kinatokea. Kwa sasa hivi ni saa 2, tuna saa 1 mpaka London session iingie ambao ni saa 4. Kwa hiyo kwenye hizi pair zote ambazo tumeziweka kwenye watchlist moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, tutaangalia pair gani kati ya hizi sita zinaweza zikatupa opportunity ya kuingia sokoni, na rules zetu ni ile ile, we take maximum 3 trades per day but also we wait for confirmation. Monday tulipata 2 confirmation tukaingia kwenye trade. Tuesday tukapata 3 tukaingia kwenye hizo 3. Then yesterday we got only 2 opportunity, na tutaangalia leo market what it has to offer kuanzia saa 4 mpaka saa 1 usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni market highlight ya siku ya leo. I hope umeweza kujifunza vitu viwili au vitatu, and I wishing you all the best and have a very productive Thursday. Thank you.